JPY index tunaiona katika namna hii. Tunachokiona tunakiona hiki hapa. Kuanzia day one tunaona kitu cha namna hii. Sasa tuangalie kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikafuata au ni kitu gani ambacho tunaweza tukakiona kwa hii JPY. JPY kwa namna ambavyo amekaa, ameshatutengenezea tayari ile psychopath ya bullish ambayo ametutengenezea bullish psychopath kwa sasa, ambapo ukimwangalia kwa kutumia tu price action ya kawaida ametengeneza hiki kitu, ametutengenezea hiki kitu hapa. Hii ni price action ya kawaida ambayo ametutengenezea hapa. Hii tunasema ni psychopath ambayo ametutengenezea, ambayo inatuonyesha kwamba hii market kwa sasa tunaweza tukawa tunaiangalia zaidi katika bullish momentum kwa namna ambavyo amekaa. Sasa kuna namna ambayo tunaweza tukaiangalia zaidi. Tukimwangalia hapa, manake huku tayari amekamilisha kila kitu. Manake setup yake tulikuwa tunategemea zaidi hizi touch ambazo ametutengenezea touch tatu ambazo ni kamilifu kabisa ile tunasema wataalamu wanatuambia ametutengenezea 3 drive ambayo imekamilika vizuri kabisa na haina mashaka yoyote. Ukija kwa kuangalia kwamba ametutengenezea strong touch ya kwanza, touch ya pili na touch ya tatu ambayo imekamilika kabisa. Then anakuja kuvunja ile trend ambayo ilikuwa kwenye channel ambayo ilikuwa ni ascend, tunasema ni descending channel ambayo tulikuwa nayo hapa. Kwa sasa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa, kuna vitu vya aina mbili ambavyo tunatakiwa tuviangalie hapa. Ukija kumwangalia huyu jamaa ameshavunja hii ambayo ilikuwa ni peak formation high ambayo ameshaivunja hiyo. Lakini pia kuna hii ambayo ameshaivunja hii ambayo ameivunja hii ambayo tunasema ni trend line ya upward trend line ambayo tunasema ni resistance aliivunja. Kwa kuna vitu viwili au vitatu ambavyo vinaonekana hapa. Kitu cha kwanza ni kuja kuretest hii zone ambayo ameivunja, ambayo tunasema kwa wale wa ICT, tunasema ni kuja kuretest hii BMS ambayo tayari ameshaivunja hapa, kwa sababu ukizungumzia masuala ya formation of CHoCH, change of character ilifomika katika haya mazingira. Kwa kama tulikuwa tunaiangalia hii, maana tunaiangalia kama BMS kwa wale watu wa ICT. Sorry. Kwa sasa kama tunaangalia kitu cha namna hiyo, kwa tunaweza tukawa tuna vitu vitatu. Kuja kuretest BMS ambayo tayari ameshaitengeneza, ambayo anakuja. Kuna mtu yupo kwenye kelele, naomba uzime mic. Kuna mtu yupo kwenye kelele, zima mic yako. Then now, baada ya hapo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa sasa, bado upo kwenye kelele na umewasha mic, nadhani ni Pius. Pius, zima mic. Pius, nadhani unanisikia, zima mic. Yes. Then kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia ambacho ametengeneza, kwa mfano ametengeneza hii ni BMS ambayo tunakuwa tunaiangalia, maana change of character ni hii hapa. Then kama atakuja kuitest hii BMS, kama atakuja kuitest hii BMS, tunaangalia manake kitu ambacho anakuja kuitest hiyo ni tunasema ni order block breaker, ndo anakuja kuirudia katika mazingira ya namna hii. Lakini pia anaweza akarudi mpaka kwenye hii trend line. Angalia hii, manake anaweza akairudia hii trend line ya namna hii, kuja kuitengenezea kitu cha namna hii hapa, then aende. Sasa ni kitu gani ambacho anakuwa anakifanya hapa? Angalia katika haya mazingira hapa kuna kitu cha namna hii, sorry, kuna kitu cha namna hii ambacho tunacho hapa, ambapo hapa pana order block katika haya mazingira, manake pana OB. Kwa anaweza kalitest vitu vyote viwili at once, kutengeneza kuja kuitest hii, then after akaondoka kwenda kule juu, manake analitest hii trend line, analitest hii order block baada ya kuikataa hii nini breaker block ambayo tulikuwa nayo hapa. Kwa hiyo then akaenda. Kwa wale ambao wanasell JPY kwa leo, nadhani bado tunaweza tukaiangalia either kwa New York kwa leo au kuanzia Asian usiku wa leo, ndo tunaweza tukamwangalia kwamba tunaweza tukamfanyia nini au tukafanyaje. Kwa hicho kitu inatakiwa uangalie, na sometimes tunasema pair ambazo ni za JPY huwa zinafuata sana JPY index inafanya nini. Ukiona kinachofanyika kwa JPY ndicho kinachoenda kufanyika kwa zile JPY. Kwa sasa hivi tunaangalia kwamba zinaenda kukamilishia wapi setup zao. Tukishajua kwamba zimeshakamilisha setup au bado hazijakamilisha, ndo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia kwa kutumia JPY index. Kwa day one ni tosha kabisa kujua cycle path ya zile pair za JPY zote. Kwa mfano wakina Swiss yen, kuangalia Euro yen wanaenda wapi, wakina dollar yen wanaenda wapi. Unapaswa kuanza huku kwanza kabla hujaenda kokote, na mara nyingi zinamobey huyu jamaa. Ukija kwenye time frame ya 4 hour hapa utaona kitu ambacho tumekitengeneza hapo ni kitu cha namna hii. Kwa unajikuta kwamba bado anakuja katika ile ile targeted area ambayo tulikuwa tunaiangalia, ambapo ndo pana OB ya kwenye time frame ya day 1. Kwa bado tupo katika cycle path iliyo sahihi katika mazingira sahihi. Kitu ambacho tunakuwa tunakiona ni kitu cha namna hiyo. Kwa what you have to do, you have to wait afike katika hayo mazingira then to bearish zile JPY. Kwa sababu akifika hapo akiwa na bullish momentum, it means yeye atakuwa strong. Kwa hiyo zile Japanese currencies tutakuwa tunaziangalia katika namna hiyo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kukizingatia. So kwa kuwa tumeona namna ambavyo anatembea cycle path ya JPY, let us see how JPY pairs are performing. Tuanze labda na Swiss yen, tuangalie ni namna gani ana perform Swiss yen. Swiss yen tuangalie ni namna gani ambavyo ana perform sokoni. Anavyo perform sokoni, tulishawahi mwekea graduated, tulimwekea hiki kitu ambacho tunacho kwa sasa mkononi, tulishawahi mwekea hichi kitu ambacho tunacho. Ukimwangalia kwa hali ya kawaida tulimwekea hiki kitu, nadhani kwenye grupu niliwaonyesha. Let us me see kama ninaweza nikawaonyesha hii chart niliwaonyesha kwenye group. Yes. Yeah. Naweza nikashare hapo. Look here. Kwenye hii niliwaonyesha kwenye group hii la FBI, FBI analysis. Tulikuwa na hiki kitu hapa. Kila mtu anaona hicho. Yes. Yes, kinaonekana eh?
Eh, kinaonekana.
Kinaonekana eh? Yes.
Mm.
Kwa tunaangalia kwamba namna gani tunaweza tukaperform zile JPY index, tukaziona kwamba na JPY pairs, sorry, kwamba zinaweza zikaperform kwa namna gani. Tukaona kwamba JPY akawa ameperform kwanza wakati anapanda kwenye hii time frame ambapo ukienda kwenye 4 hour, 2 hour, 3 hour utaona kwamba zina market cycle inayofanana, zote zinafanana, kwamba tayari alikuwa ameshatembea level ya kwanza, level ya pili na akashamaliza level ya tatu katika kupanda. Akawa ametembea level ya kwanza katika kushuka, level ya pili katika kushuka, then tukawa tunategemea kwamba tupate level 3, lakini tulishasema, ukikumbuka kwamba tulishasema kwamba unapokutana na level 2, unapoingia kwenye level 3 utakutana na a strong pullback. Sometimes inaweza ikalingana na ile level 2. Yani kwa mfano katika haya mazingira hapa unaweza ukajikuta kwamba hii market inatembea mpaka kwenye hii level hapa juu, inafika katika mazingira haya kwenye hiyo level. Au sometimes unaweza ikafika robo tatu au nusu ya ile level ya pili ndipo iende kwenye direction halisi. Sasa hapa kitu ambacho binafsi nilikiangalia kwa upana wakati nafanya analysis, sikudili sana na hii manake hapa pana order block, nilidili na hii breaker block ambayo tunayo hapa, ndipo nilipokuja kuiangalia kwamba level 2 tunaweza tukaipata katika mazingira haya, then market ikaja kutu offer ile level 3, ndicho nilichokiangalia, lakini haimaanishi kwamba Tukishasema hivyo, market haiwezi kufika kwenye ile order block ya pale ambapo imeanzia level 2. Inaweza ikafika depending on JPY index itaperform kwa namna gani, utaiangalia kwa namna ipi, itafikaje katika ile sehemu ambayo tumesema ifike, na wakati inafika katika yale maeneo, je, hizi JPY pairs zitakuwa katika mazingira gani? You have to relate those criteria. Unatakiwa uangalie hizo criteria zote zimekaaje wakati unafanya hicho kitu. Kwa hiyo sasa kwa mazingira haya hapa, kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwamba market tunaweza tukaikuta kwenye hizo breaker block au tukaja tukaikuta kwenye hizi OB, ndipo tunaweza tukaicatch hiyo market. Kwa hiyo you have to note, uangalie kwamba ni kitu gani kinafanyika kwa huo muda kulinganisha na hizo pair zenyewe na ile index yake ambayo tumeiona kule. Nadhani nimeeleweka hapo ni namna gani ambayo nilifanya ili kufanyaje, ili kuianisha kitu ambacho kilionekana kwa JPY pair. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho tunacho tayari ana approach katika ile eneo ambalo tulikuwa tumelizingatia kwamba liwe katika hayo mazingira. Kwa hiyo tunaweza tukaona sasa kwamba kuna watu ambao walibuy katika haya mazingira, lakini walijua kabisa kwamba tunabuy pullback katika mazingira ya soko. Kitu ambacho inatakiwa ukijue, kitu ambacho inatakiwa uwe nacho kichwani, kitu cha kwanza ujue kwamba hiyo market ipo katika mwelekeo upi, the true direction of that market. Hicho kitu ni cha kwanza, lakini kitu cha pili inatakiwa ujue ni kitu gani ambacho unakitrade, kwa sababu market ina perform vitu vitatu ambayo tunasema kuna kitu ambacho tunasema ni true trend ambayo inaenda katika trend halisi au upo kwenye pullback, na pullback ndo hizo zipo za aina mbili, ambayo tunajikuta kwamba ni tight pullback ambayo inafanya tight correction, inafanya correction ambayo tunasema sideway, a true sideway, inaenda kulia, inakuwa inafanya kulia. Hii market ambayo ni very difficult to trade, ambayo inakuwa na tight move, unajikuta kwamba market imetengeneza kitu cha namna hiyo, kitu cha namna hiyo ukiangalia kwamba market imetengeneza, kwa mfano hiyo ilikuwa ni level 2, then inafanya pullback ya namna hii, inafanya kitu cha namna hii, hii tunasema ni tight move, inakuwa haiendi, then unajikuta kwamba imeenda hii. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinafanyika hapa, kama ulikuwa una trade una buy hiki kitu ambacho kilikuwa hapa kabla haijaja, manake ni very tunasema ni very risk, very risky kuitrade namna hii. Tunasema hii ni tight move, lakini kuna a certain pullback ambayo unaweza kukuta unaenda nayo kwamba market ilikuwa inafanya hiki kitu, lakini inafanya pullback ya namna hii, inaenda katika right direction, nayo inatembea, inaweza ikatembea level 3, then nayo market ikaenda hii. Tunasema hii ni very easy to trade it, manake unajua kabisa kwamba ninachokitrade ni pullback, lakini ipo katika move ambayo ni sahihi, momentum ambayo ni sahihi. Kwa hiyo it is easy to trade it. Ukiangalia market ya namna hii, manake imekupatia setup kabisa hapa cha kwenda nacho hapa juu, manake inafanya pullback, na ukiangalia hapa inatembea very easy, very smoothly. Kwa hiyo unaweza ukaitrade pasipokuwa na shida yoyote. Kwa kitu ambacho unapaswa kukiangalia katika hayo mazingira ambacho unaweza ukafanya nacho hapo, kitu ambacho unaweza ukafanya hapo kama hukuingia katika haya mazingira na kumbuy Swiss yen. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukifanye ni kuangalia atakapofika hapa atakuofa nini, atakupatia structure ya namna gani katika haya mazingira. Baada ya hapo, then after utaangalia kwamba aha, kama amenipatia kitu cha namna hii basi kama atanipatia bearish basi nitashuka naye. Kama hatanipatia bearish momentum katika sehemu ya namna hii, basi nitaisubiri katika OB, katika order block ambayo ipo katika level 2 level, baada ya pale ambapo ameanzia level 2 kushuka, ndo mazingira ambayo nitaanza nayo kuitrade hiyo market thing. Nadhani mmenielewa, mmenielewa hapo. Kama kuna mtu ana swali naomba aniulize. Kama kuna mtu ana swali hapo aniulize vizuri, aniulize vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia ni hiki hapa, ambapo tunaweza tukawapa mrejesho wale wa kwenye group, ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea wakati huu.
Mtu anakwambia mwalimu, mbona unaonyesha chatting zako za Telegram? Sina siri yoyote kwenye Telegram, sawa sawa eh? Sina siri yoyote kwenye Telegram, sawa sawa eh? Huo ni hivyo, nadhani ni hivyo. Kwa kitu kinakuwa kimekaa sawa sawa hapo. Then now baada ya kuona kitu cha namna hiyo, nadhani mumeona ni kitu gani ambacho tulikuwa nacho hapo ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa sasa tunaweza tukapata Japanese yen au tunaweza tukapata pair nyingine ya JPY. Labda tuangalie pair gani? Labda Euro yen. Euro yen ana perform kwa namna gani hapo, ambaye ni huyu hapo. Ukiwakuta wanafanana, na mimi nilicho gladio nilichokuwa nakiangalia, ukija kuangalia naye alitembea the same applied na walikuwa wanafanana kabisa. Angalia hiki kitu, alikuwa ametengeneza hiki kitu hapa, ni manake nilikuwa nimeshaiformulate kabisa toka na nadhani niliwatumia kwenye group. Sasa ukija kuangalia hapa alishafanya alibreak, alitembea kilevel cha kwanza, then level ya pili, then tunategemea tupate level ya tatu. Lakini sometimes hii level 1 ukiangalia hii level 1 hapo inaweza ikawa opted, inaweza ikawa opted. Kwa nini? Ni kwa sababu haija break hii row, ilitakiwa i break hii row then ndo tujue kwamba ni level 1. Then manake kama inaweza ikawa opted, manake hii inaweza ikawa level 1, then hii ikawa level 2, then market ikaja kutembea na kumaliza na level 3. Manake hii kama itakuwa level 2, then hii itakuwa ni level 3, then market ikaenda. Kwa nini nimeweka hapa? Nimeweka hapa kulingana na hizi key level. Market ishafika hapa. Kwa hii inaweza ikawa ni touch ya kwanza, hii ikawa touch ya pili, then ikaja ikatutengenezea hii touch ya tatu, then market ikaenda tunakokutegemea kwamba iende. Sasa ukija kuiangalia kwa namna halisi, namna market inaenda, Pius anasema umesema pullback ya level 2 sometimes inaweza pia kwenda na level zinazohesabika, si ndio? Yes, that is true. Sometimes unaweza ukajikuta kwamba level ile pullback inaweza ikafanya pia ikatembea kwa level na ni ile pullback ambayo ni reasonable, inakuwa na tight level. Kwa mfano unapokutana na pullback ya 4 hour, ukienda kwenye dakika 15 utajikuta kwamba imetembea na level ambazo zinahesabika kabisa, ziko tatu ambazo ni countable, zipo reasonable kabisa. Kwa hiyo ni namna ambavyo wewe unaweza ukagundua kwamba hapa nipo katika level ipi au ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika, nipo kwenye pullback ya time frame gani. Kama ni time frame ya time frame za kubwa, inatakiwa uende kwenye zile ndogo uangalie ni kitu gani ambacho kinafanyika katika zile time frame ndogo. Utaona kabisa kwamba zina countable level ambazo ni reasonable kabisa, una count with no fear, unakuwa uko vizuri kabisa. Sasa ukiangalia hii market sasa, kitu ambacho nilikuwa nakiangalia hapa, angalia hapa, manake hii market inakuwa hii hapa, hii level ilitakiwa ivunje hii market structure hapa, then ndio tupate level 2, lakini sasa haikuvunja. Kwa hiyo tunaweza tukaiignore hii tukaipa kama ilikuwa inside setup. Kwa hiyo unapokuwa una count levels, inaweza ikawa hii ni level 1, then tukapata level 2, then tukaja tukapata level 3, then tukapata level 3 hapa, then tukapata kitu ambacho tunasema ni multiple touch, ambayo ndicho nilicho kigraduate hapa katika kukitengeneza. Manake tukapata kitu cha namna hii ambao unapata 3 drive ambao ni very reasonable, market ikawa inaenda. Baada ya hapo ikifika hapa unakuwa na multiple setup na sio multiple touch once again. Sorry, 1 minute. Naomba nipe dakika kadhaa hivi na meeting kidogo eh.
Okay? Yes. Nasikika eh? Waungwana, nasikika eh?
Sikika, unasikika.
Okay, now. Yes. Baada ya hapo sasa tunasema tuna multiple setup, manake unakuwa na setup ambayo zipo setup zaidi ya moja na zinakupa katika uelekeo wa mmoja, ambao unakuwa na setup mbili na zote zinasema market iende katika sehemu moja. Unakuwa na multiple touch ambayo ni hii ambayo unaweza ukawa nayo hapa, then unakuwa na multiple touch ambayo ni hii. Let us tuifanye hii market iwe katika reasonable structure, ambacho ni kitu cha namna hii. Ukiangalia hii market utakuwa nacho hiki kitu ambacho unakuwa na touch ya kwanza, touch ya pili, then touch ya tatu. Then hii uliyokuwa nayo ilikuwa ni pullback, then market inaweza ikaenda huku juu. Kwa hiyo kitu ambacho tunacho kwa sasa ni kuangalia hii market, ni kuiangalia hii market katika maeneo haya ambayo tunaiangalia katika haya maeneo itatu offer nini katika haya maeneo ambapo pana breaker block, na kama haitarudia katika hii breaker block, manake itarudia katika hizi OB, katika OB ambayo tunayo hapo. Kwa nini nasema ni OB? Kwa sababu kuna market structure ambayo ilishavunjwa katika haya mazingira. Na kumbuka wakati tunazungumzia, wakati tunafundishana masuala ya order block, wakati tunafundishana kule ambako tulikuwa tunafundishana kwenye lile group ambalo tunasema ni FBI Masterclass, ambao tunasema ni FBI University Forex, tulikuwa tunaangalia namna gani? Tuliangalia zile sifa za OB, kwamba OB ili iwe na sifa kuu ya kuiendesha hiyo market na kurudiwa, inatakiwa iwe na sifa zipi? Tuliziongelea, sitazirudia hapa kwa sababu tutaanza tena kama tunarudia. Kwa hiyo tunaweza tukarudi once again hapa. Kwa hiyo tuna maeneo mawili ya kuiangalia au ya kuyapa jicho kwa hii trade. Kwa hiyo tunaweza tukawa katika haya mazingira tukaiangalia katika haya mazingira kwamba tunaweza tukarudia katika breaker block katika haya mazingira, au tukaja tukarudia katika hii hapa ambao inaweza ikafanyiwa mitigation kwenye hii order block ambayo ilikuwa imeshatengenezwa katika haya mazingira. Kwa what you have to pay your eyes ni katika hayo mazingira kuangalia ni kitu gani ambacho kitatengenezwa baada ya hii market kufika katika hayo mazingira, na inatakiwa ifike. Inaweza ikawa ni level 1, then ikaja kutengenezea level 2, then baada ya hapo ikatengenezea level 3. That is all what I can see kwa hii euro yen kwa mazingira ambayo imetengeneza hapo. Na kuna mazingira ambayo tumeyaona. Hebu ngoja tumuone. Na kuna swali kwanza hapo kabla sijahama, nisije nikawa na hama tu na waacha watu njia panda. Any question so far?
No.
No question at all. Okay? Okay. Baada ya hapo sasa let us see how DXY is performing. Acha tumwangalie DXY namna gani ana perform, ambapo tunaweza tukaangalia kwamba ngoja tutumie kitu fulani hapa DXY, tuangalie namna gani ambavyo ana perform, alafu tuangalie ni namna gani ambayo tunaweza tukazi predict zile USD pairs. Angalia hapa, kuna watu nilianza nao huku, tukawa tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukamwangalia USD. Tuko pamoja eh?
Mm.
Kuna kitu hakipo sawa hapa. XY. Yes. Tulikuwa tunaangalia hiki kitu hapa. Ukija kumwangalia tulimwangalia katika katika video fulani hivi nilikuwa nimeiweka YouTube pale na tuliifanya hapa hapa, nadhani watu wengi walikuwa wameiona. Sasa ukija kuiangalia kwamba naweka maelezo kwa ufupi tu ili kama hukuwepo pale uelewe. Tulitembea level ya kwanza, then tukafanya pullback ambao ni reasonable pullback kabisa, ambao ni reasonable, very reasonable Pullback ambayo ilitakiwa ui trade kabisa. Kwa nini tulisema hii ni level 1? Kwa sababu amesha break hii market structure. Ukiangalia hapa ame break hii previous low ambayo tulikuwa tunasema ni swing low ya hapa. Then ukija kuangalia amefanya pullback, then amekuja ku break hii market structure hapa, ametengeneza swing low ya level 2. Kwa hiyo hii ni level 2. Then kitu ambacho tunakuwa nakifanya, maanake hii ilikuwa ni pullback ya level 2 ili aje kutengeneza level 3. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiona hapa, tunaweza tukapata pullback ndogo ya time frame ya DXY. Anaweza akatupa pullback ili kukamilisha setup kwenye hizi time frame ndogo katika haya mazingira hapa hapa. Akitupa pullback, akitunyima inshallah, lakini kinachoenda kufanyika hapa ni kutafuta level 3. Kwa ni namna halisi ya wewe kama trader kwenda kutafuta wapi uingilie katika haya mazingira. Kwa kitu unachokiona hapa, unaangalia kitu cha namna hii. Labda tunaweza tukaja hapa katika 2 hour tuangalie katika hii reasonable price katika haya mazingira. Hivyo vimvuli ni vile ambavyo nimeviweka pale. Kwa kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia, ukimwangalia DXY katika haya mazingira, ametengeneza kitu cha namna hii ambayo hii kwa watu ambao wana trade kwa kutumia Elliott ni ending diagonal. Kwa nini nasema ni ending diagonal? Look at here. Ukija kumwangalia kwamba huyu jamaa alikuwa anatembea anatengeneza hiki kitu hapa, maanake ametengeneza hiki hapa moja, then mbili, tatu, nne, then tano, sawa sawa eh? Manake anatupa tu A, B, anaweza akatupa C, then akatembea. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa, tunaangalia kwamba anaweza akafanya hiki kitu once again kidogo katika haya mazingira, then aje afike hapa. Sasa akifika katika haya mazingira, manake atakuwa amekamilisha structure ya pale juu ambapo atatuofa market, atatuofa ile level 3 ambayo tulikuwa tunaitegemea kuipata katika haya mazingira. Angalia hapa, kuna kitu hakijakaa sawa hapa. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia katika haya mazingira, angalia hapa. Kwa tunakuwa tunaangalia kwamba anaweza akafanya hii pullback katika haya mazingira, then akifika katika haya mazingira ndipo akaenda kututengenezea ile level 3 ambayo tulikuwa tunaiangalia katika zile time frame kubwa ambayo tulikuwa nazo pale. Kwa kitu cha kwanza cha kukitengeneza katika haya mazingira ambayo tunapaswa kuyatengeneza kwamba ni kweli DXY ana bearish structure kwenye zile time frame kubwa. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia zaidi ni kwamba akamilishe kwanza ile structure. Anaweza akatupa hii pullback. Hii pullback kuna mazingira matatu ya kuyafikia kama umesoma vizuri ICT. Angalia hapa. Anaweza akafika katika hili eneo ni reasonable kabisa, akatupa top mbili na akatembea chini. Kwa ndo maana nasema sometimes usiwe mtumwa wa kuangalia zile setup ambazo zinakuwa zinatumwa kwenye magroup, usiwe mtumwa wa zile. Na ukiwa mtumwa wa zile, manake inatakiwa pia ujue kwamba hii market huyu jamaa ameipeleka pale, lakini je, inaweza ikafika katika mazingira yapi ambayo ikanipa setup nyingine tofauti. Ukija hapa pana OB hapa. Kwa anao uwezo pia wa kufika katika maeneo haya, katika hili eneo hapa, then akashuka chini kwa sababu pana OB, lakini pia pana order block breaker katika mazingira haya hapa ambayo unayo katika mazingira ya namna hii. Kwa kuna mazingira ya aina tatu ambayo inatakiwa umpe jicho ambalo anaweza akafanya chochote akageuka katika hayo mazingira akakupa reversal. Kwa hiyo anaweza akatoka hapa pia akafika katika haya mazingira hapa, katika haya mazingira then akashuka. Kwa mazingira haya matatu kuna eneo la kwanza, eneo la pili na eneo la tatu ambao kuna OBs, kuna OB kama tatu katika haya mazingira, katika hii time frame, katika haya mazingira. Kwa hiyo hayo mazingira inatakiwa uyaangalie ufanyaje katika hayo mazingira ambayo ni eneo hili, eneo hili na eneo hilo hapo. Atakupa setup ya namna gani au atakuwa amekamilisha market structure ya namna gani katika hilo eneo. Kwa ukiwa trader lazima uwe unabadilika kulingana na kile ambacho utakuwa offered kulingana na zile structure. Kikubwa ujue kwamba sasa hivi market inatakiwa iende wapi, ifanye nini. Kama ni pullback, hiyo pullback inatakiwa iende ikafikie katika mazingira yapi, ambao kwa mfano hii tumesema ni pullback, ambao pullback yenyewe inatakiwa either ifikie hapa au ifikie hapa kwenye breaker au ifikie kwenye order block, then ikamilisha market structure, then ikatupe Kile kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kwenye time frame ya 3 months kutupa ile nini, ile level 3 ambayo tulikuwa tunaiona hapo. Naomba nionyeshe, maana kuna watu naona ndo wana join. Kitu ambacho tulikuwa tunakiona hapo ni kitu cha namna hii na watu ndo wanaingia sasa hivi, sijui nani huyu. Kwenye hii time frame tumeona kitu cha namna hii, kuona kwamba tayari tuna level ya kwanza, level ya pili, then tunatafuta level 3. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia ni kitu cha namna hii ambacho tunacho hapa. Kwa hiyo nini ambacho tunatakiwa tufanye ni kitu cha namna hii. Sasa angalia, tulisema kwamba sometimes unaweza ukajikuta kwamba uwiano wa DXY ni mirror na Euro USD, GBP USD, au tuseme ni mirror na USD quotes. Mara nyingi ni mirror. Na wanaoenda mirror exactly ni Euro USD na GBP USD pamoja na DXY, tunasema ni mirror to each other. Lakini ukija kuangalia kwamba sio exactly the same, lakini wanaendana sana, 80% mpaka 90 wanakuwa wanaendana, ambao tunasema ni DXY, USD, USD Swiss pamoja na USD CAD, wanakuwa wanaenda pamoja exactly, wanakuwa wanafanana sana, 80% mpaka 90 wanakuwa wanafanana. Kwa hiyo ukija kumwangalia Euro USD, ukimwangalia hapa Euro USD utamkuta kwamba amefanya kitu cha namna hii. Nadhani tulishaelekezana hapa, ni swala la kurudia tu. Sasa ukija kumwangalia kwamba huyu jamaa alishatembea level ya kwanza, then akafanya pullback, level ya pili, then akafanya pullback, then akafanya level ya tatu, then akafanya swing low. Kwa kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya hapa? Ukija kumwangalia anapotembea hapa, alikuwa anatembea na nini? Alikuwa anatembea kwa kutengeneza channel ambayo sometimes watu wengine wanaita flag, whatever you call it, lakini tunasema hii ni channel ambayo channel yenyewe ambayo tunaiona ni hii hapa. Kwa kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye? Tumeona kwamba DXY yupo katika stage ya kwenda kumalizia level 3 ya chini. Sasa ukimwangalia Euro USD amemaliza level, lakini hajamaliza kutengeneza setup. Sasa anapokuja kumalizia hii setup, kuitengeneza hii setup na kuimalizia hapa na kuja kutengeneza hii ambayo tunasema ni truncation, ambayo tunasema formation of truncation, sometimes wengine wanaita double top katika simple language. Kwa kitu ambacho anakuwa amekitengeneza katika haya mazingira ni kitu cha namna hii kwamba tayari ameshatengeneza hiki kitu. Kwa hiyo anapokuja kutengeneza hii, anapokuja kumalizia hii setup, manake it means tayari DXY anakuwa ameshaenda kutengeneza level ya tatu chini na atageuka. Anapokuwa anageuka kwenda juu, manake huyu Euro USD tayari atakuwa ameshafikia hapa. Ni a lot of pips jamani. Hii ni 3 months. Ni pips za kutosha hapa, ukizihesabu vizuri utaona kwamba ni pips nyingi sana ambazo ziko hapo, ambazo ukiziangalia hapo ni pips ni 6,072, ni nyingi mno. Kwa hiyo utapata level za kutosha tu kule kwenye zile time frame za chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uwe makini tu, uangalie kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kimetengenezwa hapo ili ufanye kinachokupaswa ufanye ukiwa kama trader. Kwa hapo anapokwenda hapo, manake it means DXY naye anaenda kumaliza ile level ya tatu. Anavyoanza kupanda, manake huyu anaanza kushuka, na ndo hiyo mirror correlation iliyopo kati ya euro dollar pamoja na DXY index ambaye tunakuwa tunamwangalia kwa USD pairs. Sasa ukija kuangalia katika haya mazingira, let us look on, ukija kumwangalia USD Swiss, USD Swiss ni kitu gani ambacho anakuwa anakifanya katika mazingira hayo hayo. Kitu ambacho tunakuwa tunakifanya, unakuja kuangalia kitu cha namna hii. Tulishamwangalia katika namna mbalimbali kwamba tukaa tumeshamuona kwamba ameshatembea level 1, then akafanya swing, akafanya level 2, then akafanya hii swing high, then kitu ambacho tunakufanya anaenda kutengeneza level 3 ambayo unamuona yupo rightly correlated na nani? Na DXY. Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe kama trader unakuwa unaona kabisa kwamba kuna similarities between DXY na USD Swiss, lakini ni mirror tunani kwa euro dollar. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uwe straight, uwe informed katika mind yako wakati una formulate hizo setup. Lakini wakati huo huo unaweza ukafanya katika haya mazingira ukafanya hizi setup ukazitengeneza vizuri, lakini unapoenda kwenye time frame zile ndogo ambazo tunasema ni entry time frame, ndipo unapotakiwa kuzingatia kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho mimi naenda kukitengeneza, ni kitu gani ambacho naenda kukiformulate. Ukikosea sasa, hiyo ndo inayokuja kuwa ni tatizo. Kwa hiyo hapa tunategemea kupata level 3 ambayo tunataka kuipata katika haya mazingira, katika haya mazingira hapa, katika haya mazingira ambayo ni combine katika haya mazingira hapa. Kwa hiyo katika haya mazingira hapa katika mazingira ya namna hii, trader unapaswa kuwa makini sana katika kutengeneza vitu, katika kuliretinisha. Ndo ile kuna mtu kwenye grupu fulani hivi alikuwa na rafiki yangu huko, alikuwa anauliza kwamba yeye anashindwa kujua kwamba ni time frame ipi ambayo inatakiwa imuongoze. Ukijua kwamba unapofanya multiple time frame analysis inamaanisha nini au ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvizingatia, ni rahisi sana kwenye kuiperform trade ya namna yoyote ile, kujua kwamba sasa hivi nimeshafanya kitu fulani kwenye time frame fulani, lakini ninapotoka kwenye time frame ya day 1 naenda kwenye time frame ya 4 hour inatakiwa nione nini? Ninapotoka kwenye 4 hour naenda kwenye 1 hour inatakiwa nione nini? Ninapotoka kwenye 1 hour naenda kwenye 15 minutes inatakiwa nione nini? Niingie au nisubiri? Kile ndio kitu ambacho ni right direction ambayo unakuwa unaitafuta, kwa sababu umetoka day 1 umepata muonekano halisi trend, umepata pattern, umepata market structure ya day 1 kwamba market inaenda katika sehemu fulani. Umekuja kwenye 4 hour inabidi kuambie kitu ambacho imekuambia day 1. Unakuja 1 hour, inatakiwa 1 hour isupport ulichokiona kwenye time frame ya 4 hour. Ukamilisho wako inatakiwa uanze kuona kwenye time frame ya dakika 15 ili kupunguza risk, kwa sababu kule ndiko unakofanya entry. Kwa hivyo vitu you have to perform with very keen, unatakiwa uwe na open minded, usiwe na limited mind ya kukulimit. Ndio maana tunafundishana vitu vingi, tunakufundisha BTMM, tunakufundisha Elliott, tunakufundisha vitu vingi ili ujue kwamba kitu fulani kama ukione vizuri kwenye BTMM inatakiwa utumie Elliott. Kama kwenye Elliott kinakwama, basi price action ikusaidie. Vitu vingi ili mambo yaende sawasawa na vile ambavyo